Tarehe 19 wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa ambao ndio wawakilishi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi Taifa na wawakilishi wa wafuasi wote wa Chama cha Mapinduzi, kikao ambacho ndio kikao chenye maamuzi makubwa, waliibuka na hoja yao ya msingi kabisa kwamba wangetamani uongozi wa juu na vikao vya juu vya chama kwa kazi nzuri na kubwa iliyofanyika ndani ya miaka minne iliyofanyika chini ya jemedari mpiganaji mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan, walitamani aongezewe au ateuliwe tena kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka mitano ijayo. Hoja iliibuka na kuungwa mkono na watu wengi na wajumbe wengi ndani ya ule mkutano. Tunaamini mkutano ule ni wawakilishi wa wanachama na wafuasi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo yaliyosemwa na wajumbe tunaamini ni mambo ambayo yapo kwetu huku, kwa sisi wafuasi, kwa sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu sisi vijana mkoa wa Mwanza, hasa sisi wapambanaji, tunatambua mambo makubwa na mazuri yaliyofanyika na kiongozi wetu huyu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Leo tumetoka hadharani kwa dhumuni moja kubwa. Kwanza, kuwapongeza wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kwa mawazo ya msingi, kwa hoja ya msingi walioitoa katika kikao kile, kuomba kuungwa mkono tena na kuteuliwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais katika Chama cha Mapinduzi mwaka 2025. Kwa hiyo kimsingi tumekuja mbele zenu ndugu wajumbe wa mkutano mkuu na viongozi wote wakiongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti, katibu mkuu na wajumbe wa kila mikoa, tumekuja kuwapongeza kwa jambo kubwa na zuri mlilolifanya. Tumefurahishwa na maamuzi yenu, tumefurahishwa na nia yenu ya dhati, tumefurahishwa na namna ambavyo mmeona inafaa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hongereni kwa hilo. Tunawaunga mkono, tuko pamoja na nyinyi na tumefurahishwa. Lakini sambamba na hilo, tunampongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa utekelezaji mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Ilani hii imetekelezwa kwa asilimia 99. Sisi vijana mkoa wa Mwanza wa makundi yote tulio hapa, makundi ya bodaboda, makundi ya bajaji, makundi ya madereva na makondakta mkoa wa Mwanza, tunatambua utekelezaji mkubwa uliofanyika ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hususan katika mkoa wetu wa Mwanza. Mwanza tuna vitu vingi vya kuzungumza. Mwanza tuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusu uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka mitano. Rais wetu anatufanyia ukarabati wa airport, ile airport ya kisasa, ile airport ya kimataifa. Nikiunganisha kwenye airport, tunatambua taifa letu mpaka sasa lina ndege 16, lakini kati ya ndege 16 ndege moja ni ya mizigo. Kwa hiyo sisi wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa mkoa wa Mwanza tunaweza kutoa endapo airport itakamilika, mizigo kutoka China moja kwa moja mpaka Mwanza au nchi zingine. Kwa hiyo yote haya yamefanyika ndani ya uongozi wetu wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatuna budi kujitokeza hadharani na kuyasema haya mambo, lakini pia kumuunga mkono kwa mambo makubwa aliyofanya. Ndugu zangu, huu ni uzalendo. Hatusemi hapa kwa sababu ya kujipendekeza, hatusemi hapa kwa sababu ya sisi ni vijana labda tunakipenda Chama cha Mapinduzi. Tunasema haya kwa sababu tumeona, tumeshuhudia mambo makubwa na mazuri yamefanyika ndani ya mkoa wetu wa Mwanza na taifa lote kwa ujumla. Ndio sekta ya afya, ndugu zangu. Kila halmashauri ina ujenzi wa hospitali za wilaya. Baadhi zimeshakamilika, baadhi zipo katika hatua za mwisho. Ukienda Misungwi kuna wilaya, kuna hospitali ya wilaya. Ukienda Kwimba kuna hospitali ya wilaya. Ukienda Magu. Lakini sambamba na hiyo, kwa sekta ya afya tuna vituo vya afya takriban 60 na kuendelea katika mkoa mzima wa Mwanza. Lakini zahanati takriban kwenye Vijiji vingi ambavyo viko ndani ya mkoa wa Mwanza vina zahanati, kwamba sisi wajasiriamali sasa tukipata changamoto ya afya tunajua wapi tunaweza kwenda kupata huduma hizo. Lakini sio hivyo tu ndugu zangu, hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Sekou Toure hapo mkoa wa Mwanza Sekou Toure tayari na vifaa vya kisasa kabisa vya kuhudumia wagonjwa na inatoa huduma kwa watu wengi sana. Lakini pia tuna Bugando ambayo inahudumia kanda ya Ziwa. Tuseme nini kwa kiongozi huyu? Tuwe wazalendo ndugu zangu. Kuna kiongozi mmoja juzi alizungumza, naibu waziri mkuu Doto Biteko, kwamba itafika hatua sasa tutashinda kuzungumza mema ya viongozi wetu kwa sababu tunaogopa kuitwa machawa, tunaogopa kuitwa wapambe. Ndugu zangu, katika hili naomba sisi tumejitoa kabisa kwamba tumejitoa kuwa wapambe na wafuasi wa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri na makubwa aliyofanya. Mtanisamehe kwa mfano huu wa ndugu zangu viongozi wangu wa dini. Kwa sisi wa Kristo tunaamini katika kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo pia alikuwa na wafuasi tunawatambua ambao walitueleza kuhusu mambo mazuri na mema aliyofanywa na Yesu Kristo kipindi chake cha uongozi wake mpaka sasa. Lakini pia kwa ndugu zetu Waislamu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume alikuwa na maswahaba wake ambao waliweza kuelezea vizuri namna ambavyo kazi alifanya ya kitume mtume wetu. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, sisi kama vijana mkoa wa Mwanza, tunapozungumza haya tunasema kwa sababu tunatambua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kafanya mengi na makubwa. Kwa kimsingi tunamuunga mkono.
Majina naitwa Mohamed Idi, mwenyekiti wa waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza. Niko hapa mbele kuweza kuzungumzia yaliyo machache juu ya kile kilichofanyika Dodoma. Binafsi rais alipochaguliwa awali kushika nafasi ya urais, binafsi sikuamini kama angeweza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kama angeweza kuiendesha nchi na kuyafanya haya anayoyafanya. Kwa kweli, kwa aliyoyafanya, amefanya mambo mengi sana ambayo mengine hayahitaji hata kuyaelezea. Ukiangalia miradi ya kimkakati yote iliyoachwa, mama yetu hakuna hata mradi mmoja uliolala. Ni sehemu ambayo ilikuwa inanipa wasiwasi sana kuona kweli hii miradi ya kimkakati iliyopo Tanzania nzima ana uwezo wa kuiendeleza. Majawabu baada ya muda tumeyaona, ndugu zanguni waandishi wa habari na wananchi. Ukianza na mradi mkubwa sana ambao ulitupa wasiwasi binafsi nikizungumzia mimi, mradi wa SGR ni mradi ambao niliona kwanza unaweza ukaishia njiani, ila sote ni mashahidi, Tanzania nzima tunaona toka Dodoma, toka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa magari inatumia muda gani, ila SGR ndani ya muda gani umefika. Ni mradi mkubwa sana. Ukija kwa vijana, mikopo ya 10% ilisimama, ila kwa sasa hivi imefunguliwa. Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuruhusu mikopo ya vijana ya 10% kuendelea. Na kwa makundi yetu bodaboda tunanufaika, ndugu zanguni wananchi. Kwa mkoa wa Mwanza, mikopo ya bodaboda, mikopo ya halmashauri kwa bodaboda kuweza kupata bodaboda, tunaona miezi mitatu nyuma mikopo imetoka, na mwezi huu wa kwanza pia dirisha limefunguliwa, mikopo pia inatoka. Wana Mwanza na Watanzania tunataka nini tena? Naomba niungane na wanachama, niungane na Chama cha Mapinduzi kwa kumteua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kugombea 2025 2030. Kwa kile alichokifanya, tuna imani wala hatutatumia nguvu kubwa sana. Sisi kama vijana, sisi kama Watanzania tutatumia yale aliyoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan kumsemea. Rais yupo juu yetu, sisi ndio tunatakiwa kuongea yale anayoyafanya kwa jamii. Japo jamii Wanaweza wasimuelewe, sisi tutawaambia kupitia miradi ya kimkakati. Naombeni muangalie Dr. Rais Samia Suluhu Hassan aliyoyafanya kwa nchi yetu. Haya niliyoyagusia ni machache kwa mkoa wa Mwanza.
Kwa majina naitwa Mjalifu Kezilahabi Manyasi, ni mwenyekiti wa madereva wa daladala na makondakta mkoa wa Mwanza. Tuko hapa kwa mambo machache kama alivyofanya na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi tarehe 18 na tarehe 19 kwa kumpitisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi 2025. Na kwa hayo mazuri ambayo ameyafanya, nadhani ndio aliyopelekea wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba wanampitisha yeye kuendelea kuwa mgombea ili haendeleze yale mazuri ambayo ameyafanya kwa kipindi kifupi, ili kufika 2025 kwenda 30, basi angalau haweze kuboresha yale ambayo atakuwa yamebaki na kuendeleza mengine. Yapo mengi ambayo yamefanywa, lakini pamoja na yaliyofanywa, mimi naomba nizungumzie haswa kwenye upande wa barabara. Tukiangalia barabara ambazo sisi hasa madereva wa daladala na madereva wa magari mengine na vyombo vingine vyote vya moto, au utaangalia kweli hizi barabara zimeunganishwa kutoka mji na mji, mkoa na mkoa, kuwa barabara za lami, jambo ambalo limetusaidia sisi kama madereva kupunguza maumivu ya mgongo. Kwa hali ya namna hiyo hatukuwezi kuwa mbali kwa ajili ya kupongeza hilo. Lakini mpaka sasa ukiangalia kuna barabara ambazo zinajengwa na TARURA, barabara za vijijini na mijini. Imekuwa ni kiunganishi kikubwa ambacho kinapelekea kufika kwenda kwenye hizi hospitali, zahanati, lakini na vituo vya afya. Ukitoka hapa ukaenda Fumagira ambako ni Kishiri, Igoma, wilaya ya Nyamagana, utaona kabisa kwamba barabara zinaendelea kujengwa kwa ajili ya kufika kwenye kituo cha afya ambako kilichoko Fumagira. Lakini ukienda hata Busweru utakutana na hospitali ya wilaya ambayo barabara yake ukiangalia unaona kabisa kwamba kwa kipindi hiki kweli tunayo sababu ya kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuwa mgombea wa uchaguzi 2025.
Mimi kwa majina naitwa Fabian Edward Semba. Mimi ni mwenyekiti umoja wa wajasiriamali wabunifu, lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ninayetokea mkoa wa Mwanza, wala hilo halijifichi. Na niko hapa kushukuru halmashauri kuu yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo imempitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea tena atakayepeperusha bendera 2025 mpaka 2030 pamoja na Zanzibar kwa upande wa Tanzania visiwani, kwa maana ya Zanzibar kumpitisha Mheshimiwa Mwinyi. Lakini pia mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi, wote hatuna shaka na uzoefu wake, tunaujua weledi wake, tunaujua uchapakazi wake. Lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kumteua pia Mzee Steven Masatu Wasira. Na hili naomba niseme leo, nitoe pia rai kama tamko kwa kuona uadilifu ambao alionao Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, mimi nilikuwa natafuta tafsiri ya neno cheo rais maana yake nini? Cheo rais ni kuwafikiria Watanzania wote ama wananchi wote kasoro wewe. Daktari Samia Suluhu Hassan, hilo siwezi kurudia, miradi mingi imesemwa na kiongozi wangu mjumbe wa Baraza Kuu ndugu yangu sana Savieri Sanga, pamoja na waandamizi viongozi wengine wa makundi mbalimbali. Kwa mimi niko hapa kutoa tamko la nchi nzima kwa wajasiriamali wabunifu wote popote watakaponisikia, basi wajue yale mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunayo nafasi ya kuyasema, lakini miradi yote imeonekana, kila kitu kimeonekana. Kwa siko hapa kunukuu yale ambayo wenzangu wamesema, lakini mimi nasema tuko hapa kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Lala usingizi mama, sisi tuko pamoja na wewe na hatutokuangusha kama ilivyo ada yetu. Lakini pokea salamu za makundi mengine ambayo hayakuweza kufika, wakiwepo Tanzania Women Chamber of Commerce kwa maana TWCC, ambayo mwenyekiti wake anayeongoza mkoa wa Mwanza Magzeda amesema yeye anakuunga mkono kama ilivyo ada, na amesema niseme kwa uchache kwamba mara zote umekuwa ukiwaunga mkono especially kwenye maonyesho, na umewaahidi pia Utatoa gari kutokea Mwanza ambayo litawapeleka kwenye maonyesho nje ya nchi na mizigo yao yote. Kwa hiyo wamesema hilo, wanakupongeza na wanakushukuru. Wanasema Oktoba 25 wanaona kama inachelewa, walitamani iwe kesho ili wakadumbukize kwa wingi. Sasa hili mimi nimenukuu kutoka kwao. Kwa sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.